Yo, what good my people, langu jina naitwa Mwebrania Official. Ha, na leo niko na bonge moja la story baada ya kutoka katika viunga vya mji mkongwe wa Bagamoyo. E bana, nimekutana na story ambayo inamhusu mtu mmoja ambaye alijinyonga kwa sababu ya mapenzi na nimeliona kaburi lake. Lakini nataka ni share na wasomi hawa, watu makini sana kutoka katika chuo kikuu. Mambo vipi?
Poa poa.
Unaenda kama nani vile?
Shelani hapo.
Unatokea wapi vile?
Mimi natokea Morogoro.
Ah, brother, hili swala mnalichukuliaje?
Of course alizingua. Ya zingua kama hivyo. Kama tunavyoona au Waingereza wakifa walikuwa wanasafirishwa kwenda kuzika huko kwao. But wavona jamaa kajinyonga huko kwa ajili ya mapenzi kazingua.
Mnapata zile taarifa, je, aliyekuwa amesababisha mpaka jamaa akajinyonga alikuwa ni mbongo au alikuwa ni mwenzie?
Alikuwa ni mfanyakazi wake, yani alikuwa ni mkata maua yani kwake hapo.
Oh.
Alikuwa anatembea na mke wake. Kwa hiyo yeye alivyojua hiyo ikamuumiza, ndio maana akaona bora ajiue.
Hey brother, tupe udondozi kidogo kwa sababu kidogo unaonekana kuna vitu unavifahamu kuhusiana na story nzima.
Sio sana ila kidogo yani na kaidia hiyo kutokana na yule jamaa alikuwa anatutembeza, alikuwa anatuelekeza pale kibarua wake. Kibarua wake ndio alikuwa anatoka na mke wake.
Bazingua. Of course huwezi ukalinganisha mapenzi na uhai wako. Ya kitu kama hicho. Mapenzi yanapita but uhai upo kama hivyo.
Okay. Pengine wengine wanasema ni uamuzi fulani wa busara ambao mwamba akaamua kutoa uhai wake kwa ajili ya mtu ambaye amemsaliti kwa namna moja ama nyingine. Kama wewe ni Mtanzania, make sure unafika Bagamoyo, mji mkongwe, ili uweze kuifahamu story na kisa cha mwamba wa nchi yake wakaamua kumpa adhabu ya kuzikwa katika nchi hii hii ya Tanzania na kuto kumpeleka kwao kwa sababu alifanya kinyume na utaratibu. Eh bana, hayo ndio mapenzi na wanafunzi hao wamejifunza leo, au sio wakubwa? Na nyinyi mtafanya tukio kama alifanya Jemedari?
Hapana, hatuwezi.
Basi mmetisha sana.